Leo tutaangalia namna ya kutengeneza shilingi 64,000 kupitia price action. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, bonyeza kitufe cha subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia pindi nitakapokuwa na upload video zangu uwe wa kwanza kupata taarifa. Broker ambaye tutamtumia kufanyia binary trades anaitwa Olymp Trade. Kama haujajisajili kwa huyu broker, chini ya description ya hii video nimeweka link, unaweza ukabonyeza, itakupeleka moja kwa moja sehemu ya kusign up na utaweza kujisajili kwa huyu broker. Mtaji ambao nitaanza nao ni dola 1,000 ambayo ni sawa na shilingi 2,500,000 za Kitanzania. Kiasi ambacho nitariski kwenye trade tutaweka hapa ambapo pameandikwa namba 10 au dola 10. Nikishachora mistari ya kudetect price action nitaweka amount ya kutrade hapo. Duration tutaingiza hela ndani ya dakika 3, maanake tukishaweka trade yetu baada ya ndani ya dakika 3, dakika 3 zikiisha tutakuwa tumepata profit yetu. Alafu up and down ni decision nitakayochagua kutegemeana na soko linaendaje. Chini kabisa ni profit, hii inatokana na risk ambayo utaamua kuiweka kwenye trade moja. Hapo ambapo tumeandika dola 10, amount yoyote utakayoiweka itakuonyesha huku kwenye profit faida yake ni shilingi ngapi. Candlestick tutatumia dakika 1. Hiyo moja inamaanisha kwamba kila candle tunayoiona katika chati yetu ina expire kila baada ya dakika 1. Kwa hiyo tutaitumia dakika 1 kuview chati yetu. Na pair tutakayotumia inaitwa Europe Composite Index. Kabla ya kuendelea na kuchora price action, video hii imedhaminiwa na Profshab Company wanaopatikana Ubungo Msewe. Profshab Company inajihusisha na masuala ya tehama, yaani teknolojia ya habari na mawasiliano. Hawa wanatoa huduma mbalimbali zikiwemo utengenezaji wa website, ambapo wana website za aina mbili. Wana static website wanatengeneza kwa 500,000 na wana dynamic website ambazo zinaanzia 800,000. Lakini pia wanatoa huduma ya graphics design ambapo wana design logo kwa 200,000, wana design flyers, online posters na stickers kwa 20,000, wana print flyer 100 kwa 30,000, wana print na kudesign business card ya upande mmoja 30,000 pisi 100, ya double side 50,000 pisi 100, wanatengeneza company profile yenye peji 20 kwa 100,000, wana design vyeti kwa 20,000 na wana print kila cheti kwa 1,000. Wanafanya software installation ambapo kila software wana install kwa shilingi 15,000. Wanapiga window na kuupdate kila kitu kwa 30,000. Wanatoa huduma ya typing kwa shilingi 1,000 kwa page. Wana print na kutoa photocopy black and white kwa shilingi 100 na pia wana print na kutoa photocopy colored kwa shilingi 200. Huduma za lamination na binding zote zinafanyika kwa shilingi 1,000. Pia jamaa wanasafisha picha za kawaida 5 kwa 7 wanasafisha kwa shilingi 500. Passport size ni shilingi 3,000 picha 8. Wanasafisha picha za hadi A4 ambapo A4 ni shilingi 1,000. Lakini pia isitoshe hawa jamaa wana boost Instagram followers ambapo kwa kila followers 100 wana boost kwa shilingi 3,000. Wanatoa huduma pia ya Google My Business ambapo wanakusetia biashara yako kwenye ramani na huduma hiyo wanaifanya kwa shilingi 50,000. Wanafanya video editing kwa 150,000 video ya lisaa.
Wanatengeneza audio cover kwa 50,000, lakini pia kama ni mwimbaji unataka vile video zenye lyrics, wanaandika lyrics za audio ni kwa shilingi 30,000 kwa wimbo. Na pia wanauza bidhaa mbili kubwa. Hawa wanauza rim papers kwa shilingi 12,000 na wanauza boksi la rim paper kwa shilingi 58,000. Pamoja na hayo wanauza original high speed USB flash ambapo GB 8 wanauza 12,000, GB 16 wanauza 17,000, GB 32 wanauza 22,000 na GB 64 wanauza kwa 32,000. Huduma zao ni bora na uhakika kwa bidhaa, wanatuma mikoa yote Tanzania. Na leo hawa ndio wadhamini wa video hii, na unaweza kuwasiliana nao kwa njia ya simu, namba inaonekana hapo kwenye skrini yako. Wanakuwa active kwenye WhatsApp mara nyingi, ukiwatafuta WhatsApp utawapata, na pia unaweza ukawapigia simu, lakini kwa WhatsApp utawapata kwa haraka zaidi. Kwa kusema hayo, tuendelee na binary option trading. Hii ni chati yetu kama unavyoona. Sasa tunataka tuanze kuweka mistari ya trend line ili tuone direction ya soko na tuweze kutambua mipaka au ukuta wa thamani ya hela inapoishia. Na bonyeza button ambayo inanipeleka kwenye indicator, nachagua drawing, kisha nachagua trend line. Kama unavyoona trend line yangu ni hii hapa. Naiweka vizuri iweze kukaa. Naweka trend line ya pili. Na sasa tunaona trade yetu ni downtrend kama unavyoona soko linashuka. Hii maana yake nini? Maana yake tutachagua trades za down, tuta trade down. Maana yake hapa tutatafuta opportunities za down. Kwa nini opportunities za down? Kwa sababu a trend is your friend. Kwenye binary hatubahatishi, tunapiga hela tukielewa nini tunakifanya. Ngoja tuongeze mistari mingine ya trend line. Kama unavyoona nimekucholea mistari ya trend line, ilianza kugusa huku juu, ikagusa ikagusa mstari ukagusa, na sasa inataka kuinuka. Kwa hiyo sisi tunatafuta opportunity ya down. Opportunity za up tunaziacha kwa sababu direction ya soko ni down trend. Na sasa hivi soko letu lipo katika sideway, lina range sideway au inaitwa consolidation. Consolidation au sideway ni kwamba soko linatembea katika mstari ulionyooka, yani haishuki chini wala haipandi juu, inatembea mstari ulionyooka. Nitachora mstari mwingine kuonyesha hii sideway. Mtaji ambao nataka kutrade nao, nitapandisha mpaka dola 30 ili nipate profit ya dola 25.5 sawa na 64,000. Kwa sababu price action natumia muda na inahitaji uvumilivu, basi ngoja tupige hela nzuri kidogo tukanywe supu leo. Nimeweka mstari wa kuonyesha sideway sasa. Sasa kama unavyoona Kuna mstari hapa wa juu na mstari wa chini ambayo inaonyesha mipaka ya sideway. Tuna trade wapi? Entry point yetu ni wapi? Candle yetu ikigusa mstari wa downtrend au huu mstari wa chini, candle ikitoboa mstari wa chini tunaweka down. Candle ikigusa mstari wa downtrend, huu mstari ambao tulianza nao, au candle ikitoboa huu mstari wa chini huu wa consolidation, tunaweka down. Hatutafanya zile uptrend, tunatafuta opportunity, tunatafuta entry point, tunatafuta entry point ya kuingia. Na tunaingia wapi? Mstari ukigusa mstari wa chini wa consolidation au ukigusa mstari wa juu wa downtrend, tunaweka down na tunapiga hela. Ngoja tuangalie kwenye chati nyingine grafu yetu inavyoonekana. Heikin Ashi inaonekana namna hii, soko bado lipo katika consolidation. Area chart na yenyewe inaonekana namna hii. Area chart inaonekana namna hii, inaonyesha soko linakaribia kushuka chini. Ngoja tu zoom kidogo, na candle yetu inaanza kushuka. Kumbuka ikishuka ikavuka huo mstari, hiyo ndo itakuwa entry yetu. Kama kuna mtu yote ana trade na ajui kuspot entry point, ukishachora umejua direction ni downtrend, umeshachora mistari yako, ikikizi kigezo ndo unaingia kwenye binary. Hatujitrade tu kwa sababu kuna up and down, hapana. Tuna trade kupata, hatubahatishi. Kama unavyoona candle inaikaribia mstari wa consolidation, ikiivuka tu imeshavuka, inaendelea kuvuka. Ikivuka tu the coming candle tunaweka down. Yaani candle ikivuka imeclose na imevuka, maanake candle inayofuata tunaipa down kwa dakika 3 na tunapiga hela. Uzuri wa binary huku hatubahatishi, sio bahati nasibu, sio gambling kama watu wanavyohisi, ni kitu ambacho ukishakielewa unafanya. Kama unavyoona tayari ishavuka, nimeweka down. Nimeweka down hapa na dakika 3 zikiisha tunaenda kupiga hela. Ukiangalia kule juu tumebakiwa na dola 970, tayari nimeshaweka down dola 30 na tunatarajia kupata profit ya dola 25.5. Hii ni sawa na shilingi 64,000 za Kitanzania. Ngoja tuangalie trade yetu inavyoenda. Kama unavyoona trade yetu inakaribia kumalizika na tuko vizuri, tuko vizuri na trade yetu tumeipata. Kama unavyoona juu nimepata faida ya dola 25.50. Hebu ngoja tukaangalie hii ni sawasawa na shilingi ngapi. Ngoja tuangalie, tumetengeneza 64,000 za Kitanzania, Tanzanian shillings. Hii ndo binary option, na hii unaweza ukatengeneza kila siku masaa 24 bila kujalisha uko wapi. Unachohitaji kuwa nacho ni kompyuta, uwe umejirejista kwa broker, uwe na kompyuta, uwe umejirejista kwa broker, uwe na bando, uwe na capital. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, nakumbushia tena, ingia YouTube, search Tanzanian Trader, Search Tanzanian Trader utaona nembo yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kila nitakapokuwa na upload video utakuwa wa kwanza kuiona na utapata notification. Asanteni kwa muda wenu, tukutane tena kwenye video inayofuata.